Musafiruna ila Allahi subhanahu wa ta'ala. Sisi leo ndugu katika imani ni wenye kusafiri kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala, wa musafiruna ila jannatihi subhanahu wa ta'ala, na ni wenye kusafiri kuelekea katika pepo yake subhanahu wa ta'ala, wa musafiruna ila ridahu Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wenye kusafiri tunaelekea katika ridha za Allah tabaraka wa taala. Walakin ayuha nnas, fasafar yahtaju ila almarifa, kila safari ndugu katika imani inahitaji uwe na maarifa. Fakullu safar yahtaju ila maarifa min alamarat walisharat waltawjihat allati tusiluka ila ma turid. Kila safari inahitajika ndugu katika imani, kila mwanadamu awe na maarifa, awe na ufahamu, awe na ujuzi wa kuweza kumfikisha kule ambako bila shaka anakotaka kwenda. Walihadha kad ja'alu ahlu dunya fi kulli tariq, katika kila njia. Kutokana na hilo ndugu katika imani, watu wa dunia wamejalia bila shaka katika kila njia amarat wal ishara allati tusabibuka taj'aluka tasilu ila ma turid, ambazo ni sababu kubwa za kufika hata la tadhilla, usiwe ukafikia wakati ukawa ni mwenye kupotea, bali Allah tabaraka wa taala katika mambo tu ya dunia akadalia nyota kwamba ni kiongozi ambaye anaweza akawaongoza wasafiri kuelekea katika sehemu zao, wa alamat wa bin najm hum yahtadun. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, anazungumzia kuhusiana na alama ya nyota kwamba nyota zinatumika katika kuwaelekeza watu wale ambao waliopotea wafike katika sehemu ambazo ni husika. Bali angalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faqad ja'ala la'na, amejalia Mtume sallallahu alaihi wasallam laana liman ghayyara manara al-ard, yeyote yule ambaye atakayekuwa ni sababu ya kuweza.